Kwa nini inaitwa misitu ya vijiji? Kwa Tanzania tuna aina nyingi za misitu. Tukianza na misitu ya jamii ambayo inaweza ikawa ni jamii ya sehemu fulani wakajiunganisha wakatenga sehemu wakaamua kutunza msitu. Kuna misitu ya vijiji. Misitu ya vijiji ni misitu ambayo ipo chini ya serikali ya vijiji, ambayo shughuli zake, usimamizi wake uko chini ya halmashauri ya kijiji. Misitu mingine ni misitu ya wilaya. Kwa Kigoma, ndani ya wilaya yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti kwa wilaya, tuna maeneo ambayo yapo wazi. Mwanzoni yalikuwa na misitu ya wilaya, lakini baada ya kuvuna wakawa hawana ile programu ya uendelevu. Lakini kwa sasa hivi naona juhudi zinaendelea, muda si mrefu tutaenda ku establish msitu wa wilaya. Misitu mingine ni misitu ya mikoa ambayo ni misitu inakuwa chini ya usimamizi wa mkoa, na misitu mingine ipo serikali kuu ambapo wasimamizi wake wakuu zipo taasisi tofauti. Kwa mfano, kuna TFS, wale wakala wa huduma za msitu Tanzania, kuna TAWA na wale wanasimamia shughuli nzima za usimamizi wa misitu, na kuna Ngorongoro. Japo wale wanajikita sana kwenye usimamizi wa wanyamapori, lakini wanyamapori hawapatikani kwenye sakafu kama hii hapa, wanapatikana ndani ya msitu. Lakini mimi niende moja kwa moja kwenye dhana halisi ya misitu ya vijiji. Tathmini ya misitu iliyofanyika mwaka 2015 ilionyesha takriban hekta milioni 22 ya misitu ambayo ni sawa na asilimia 46 inapatikana kwenye ardhi ya vijiji, ambayo kwa ujumla wake sasa asilimia 48 ya ardhi ya Tanzania imekuwa covered na misitu. Kwa hiyo kutokana na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 inawapa mamlaka serikali ya kijiji kutenga maeneo ndani ya kijiji ikawa ni msitu na ikawa na chini ya usimamizi wake. Kwa hapa ndani ya wilaya yetu au halmashauri yetu ya Kigoma, maeneo mengi yametengwa. Yametengwaje au yamepatikanaje? Hii misitu imepatikanaje? Ili iweze kupatikana ni lazima ile eneo liwe na matumizi bora ya ardhi. Matumizi bora ya ardhi ni mfumo ambao unatenga ardhi kwa matumizi maalum. Kwa mfano, tuna hiki kipande cha humu pale wamekaa viongozi wa sehemu fulani, sisi kwenye kijiji chetu tunasema pale ni sehemu ya malisho. Hapa wamekaa viongozi fulani, lakini hapa nachukulia mfano wa kijijini. Hapa watasema kwamba hili ni eneo la msitu, huku ni eneo la makazi, huku ni eneo la malalo, huku ni vyanzo vya maji. Kwa hiyo kutokana na hiyo sheria ya ardhi iliyowapa mamlaka hiyo, kwenye wilaya yetu ya Kigoma maeneo yalitengwa, na yalivyomaliza kutengwa, kuna kamati nyingi zilitengwa ndani ya halmashauri za vijiji. Kwa mfano, kuna ile kamati ya matumizi bora ya ardhi ambayo kazi yake kubwa ni usimamizi wa mpango mzima wa matumizi bora ya ardhi. Tunapokuja kwenye kipengele cha misitu, ilikuja ikaonekana kwamba ile kamati ambayo ina generalize ile zoezi zima la mpango ya matumizi bora ya ardhi haiwezi kusimamia sehemu zote, kwa sababu ilifika sehemu ikaonekana eneo la misitu ni eneo ambayo ni nyeti, hatuwezi kumchukua mtu yeyote yule, hata kama anajituma kwa kiasi gani, aende kusimamia lile eneo. Tukasema hapana, tunaomba tumpate mtu ambaye anaweza kawa ni expert katika eneo hili. Serikali ya kijiji ikawa imeombwa kwamba tunaomba tumpate mtu mmoja wapo ambaye atakuwa ni mtu ambaye anaweza akatoa elimu kwamba, yani unaweza ukaenda msituni ukamkutana na mtu akasema unanikamata kwa kisa gani? Kwani kosa la kukata mti nini? Au unapozungumzia wanyamapori ni kitu gani? Faida zake ni nini? Kumbuka hawa watu nawapata kule vijijini, hata kama amesoma ni darasa la 7 au ameenda mpaka juu form 4, hawana elimu nzima, hawakuwa na elimu juu ya uhifadhi wa mazingira. Baada ya kuwa tumewapata wale watu ambao ndo hao, serikali ya kijiji ikatoa nafasi. Kuna baadhi, unajua hapa kuna intake tofauti tofauti, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna wale intake ya kwanza kabisa, kuna intake ya pili, kuna intake ya tatu. Kwa hiyo kwenye mfumo mzima zilikuwa zinaandikwa barua za kuomba kujitolea kuwa mwangalizi wa misitu, na kwenye baadhi ya vijiji alikuwa achaguliwi mtu mmoja tu, walikuwa wanaomba watu watatu, wanapitishwa, wanapigiwa kura kwenye mkutano mkuu wa serikali ya kijiji, akawa amepatikana mtu mmoja. Lakini ofisi ya mkurugenzi kaona, je, haya maeneo ya misitu tuliyoyatenga tunaweza tukayasimamia kwa hao watu ambao hawana elimu yoyote ile, hata kama watakuwa nayo ni kidogo. Ofisi ya mkurugenzi ikawa imeandika barua kwa JGI kuomba kama kuna aina yoyote ile ya ufadhili iwapatie mafunzo ya uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Na niendelee kumshukuru sana Dr. Jeni na wasaidizi wake kwa ujumla kwamba waliliona ni la muhimu zaidi, wakasema hiyo haina shida. Vijana wake au vijana wetu wakawa wamepelekwa kwenye chuo cha wanyamapori Pansias. Lakini bado wana tekniki za kivita, kwa sababu kule kwenye uhifadhi wetu, kwenye misitu yetu, mtu anayeenda kukata misitu, nachukulia tu mfano, ukienda na chainsaw, mtu mwenye chainsaw huwezi kumkamata kama una mafunzo hata siku moja. Au labda anawinda, ana mkuki, labda wewe ndio unatembea na rungu, huwezi kumuingilia kichwa kichwa. Je, zile mbinu za kumkamata unazo? Ndio target kubwa ambayo tuliwapeleka hawa wakajifunza hivi vitu vyote, elimu na tekniki za kuwakamata. Walienda kule wakapata mafunzo miezi mitatu. Mdau wetu JGI, kwa kuwa alishaona kwamba huyu mtu amempa mafunzo, ameshampa elimu, je, tutajuaje kama kweli anafanya kazi? Akawa amepewa simu janja, akawa amepewa na sora ambayo inaweza kumsaidia akiwa kule, anaweza kawa na chaji, labda akiwa sehemu simu ikawa imeisha chaji, anaweza akawa akachaji. Zile simu zinatusaidia nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kuna mfumo ulikuja ukafunguliwa unaitwa Survey 123, yani Survey 123. Akiwa kule na hii simu, kwenye ule mfumo kuna fomu ambayo yeye anaweza kajaza kwamba nimefika sehemu fulani, nimeona kitu fulani na kwenye majira nukta fulani, akawa amesave. Akifika sehemu yenye mtandao anaweza akatuma. Akishatuma sasa ule mfumo wao walikuwa wana, ndugu zangu, nahisi wengi walikuwa hawajui, walikuwa wanahisi zile taarifa zinaenda moja kwa moja kwenye taasisi ya Jane Goodall tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wataalamu wa halmashauri na sisi tulipewa yale mafunzo ya ule mfumo ambaye huyu mwangalizi wa misitu akishatuma ile taarifa, mimi naweza nika login kwenye ule mfumo nikaona kitu alichokifanya. Mfano mzuri ni watu wa kanda nanili mwambao wa ziwa na huko kaskazini. Nimekuwa nikiingia kwenye mfumo naweza nikakutana na taarifa fulani kwenye msitu, labda amekutana na wanyama, ng'ombe au mbuzi au tanuru za mkaa. Mimi ninachoenda kukioji, nampigia mtu aliyekusanya ile taarifa, namuuliza, je, hii taarifa ninayoiona, kwa sababu mwisho wa siku wanakuja kuripoti, yani zile taarifa zote za uhalifu wanakuja kuripoti kwenye serikali yake ya kijiji. Mimi nikishaiona naanza kumuoji, je, baada ya hiki hapa ilifanyika nini? Mara nyingi wamekuwa wakisema mhalifu tumemkamata, tumempeleka kwenye uongozi wa kijiji, tunaendelea kufuatilia taratibu zingine ambazo zinafuata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ule mfumo ambao umekuwa ukitusaidia sana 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 kujua matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kule, kwa kweli niseme tu wataalamu wa taasisi ya Jane Goodall mmetufikisha mbali, na mara nyingi tumepata utatuzi wa changamoto ambazo tumekuwa tukiziona baadhi.